Utaniambie kidogo hapo na wewe kuhusiana na mahusiano ambayo tunasikia kwamba una date na Drive. Ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Sio kweli.
Ni maneno ya watu.
Yeah.
Kwa nini unasema sio kweli na wakati watu wanadai kabisa kweli mna mahusiano na hivi na hivi, wanaona sehemu mbalimbali katika, yani tuseme katika baa wanawaona pamoja, katika starehe mbalimbali, sherehe pia wanaona mko pamoja na Drive.
Mi ni star. Lazima ongee hivyo. Sio kweli.
Ni Tiamu Baby hapa na BIN K TV online. Leo tunapiga story na Drive na bimdada anajiita Nyota. Tunapenda tupige naye story kuhusiana na mahusiano yao ambayo tunasikia sasa hivi Drive na Nyota wana mahusiano au ni wapenzi. Sasa ndo tunashindwa kuelewa hapo kidogo. Drive unakuwa vipi?
Safi.
Mzima?
Sure.
Naona umeshaini kinyao sio?
Kawadangu.
Unaona uko na Nyota. Vipi mbona sielewelewe? Shida tunaona mko pamoja sana, au ndo msanii wako sasa hivi?
Nipo na Nyota na nipo na T.
BT ni mtangazaji na inajulikana pia. Nyota ndo sijajua kwanza.
Basi Nyota na mwenyewe ni fashionista.
Nakubali. Nyota inakuwa vipi?
Poa.
Mbona kinyonge hasira hasira au umeninunia nini?
Siwezi kununia ndugu yangu, ni mwanamke mwenzangu.
Shida inakuwa nini? Mbona kinyonge unaumwa?
Ah, niko sawa tu.
Au unatembea na Drive hajakununulia msosi, alafu ndo unaona kama kinyonge mpaka mimi naona na kuogopa vile.
Ah, sio kweli. Niambie.
Okay, poa. Sasa Drive, si tunajua kwamba mke wako ni Madam Teddy, si ndio?
Real.
Kwanza kwa sasa hivi yuko wapi kwanza?
Yupo da.
Je, da anafanya nini au yupo kwa nani?
Yupo kwangu mimi.
Kwako. Yes, tunasikia sasa hivi mna mahusiano na Nyota. Ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Mimi sidhani kama yapo kweli kweli, maana mmeyasikia tu.
Umesikia tu.
Mila Nyota ni mtu wangu wa karibu sana, ina maana shemeji yangu. Hapo ni rafiki yake na Teddy. Kwa siwezi nikatoka naye.
Yes, na kwa sababu watu hawawezi wakaongea kitu bila uthibitisho, labda kwa mara nyingi wanaona mnatoka wote, mnaenda sehemu mbalimbali pamoja. Sasa ndio maana wanakuwa wanaongea hivi na hivi, afu ina watu kwa Madam Teddy nahisi pia anavyosikia maneno yanakuwa sio poa yeye kama yeye. Nahisi ameshapata hata na hizi taarifa pia, si ndio?
Inawezekana kwa sababu unajua Nyota mwenyewe ni star. Kwa akiwa anatoka na mimi, so unajua tena vitu kama hivyo, kwa hiyo mimi siwezi nikavipinga kivile. Lakini siri yetu sisi tunajua si wawili. Yeah.
Okay, Nyota, niambie kidogo hapo na wewe kuhusiana na mahusiano ambayo tunasikia kwamba una date na Drive. Ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Sio kweli.
Ni maneno ya watu.
Yeah.
Kwa nini unasema sio kweli na wakati watu wanadai kabisa kweli mna mahusiano na hivi na hivi, wanaona sehemu mbalimbali katika, yani tuseme katika baa wanawaona pamoja, katika starehe mbalimbali, sherehe pia wanaona mko pamoja na Drive.
Mi ni star. Lazima ongee hivyo. Sio kweli.
Yes, na pia vipi kuhusiana na mahusiano yako na Avril Simba? Sasa mahusiano yenu yaliisha au bado yanaendelea?
Mi sijawahi kutoka naye hata siku moja. Ule ni msanii. Kwa akiposti mwimbo lazima ni challenge na kucomment. Ndo kama hivyo.
Yaani sisi tunasikia kwamba ndo alikuwa bwana wako hapo kabla, baada ya kutoka, yani kabla ya kutoka na Drive ulikuwa na Avril ndo kwa bwana wako, ndo mlikuwa mna mahusiano naye.
Yule ni mdogo wangu, namheshimu na ananiheshimu.
Sasa wewe kuhusiana na haya maneno na unafikiria kama unasikia kwamba anasema Teddy ni rafiki yako sana. Wewe unafikiria Teddy anaweza akapokea vipi au akafikiriaje haya maneno anavyosikia kwamba wewe na Drive mna mahusiano?
Mi sijui niseme nini. Sio kweli.
Kwa hiyo Teddy hajawahi kupigia simu wala kuambia hivi na hivi.
Yule ni rafiki yangu tu.
Hajawahi kuambia chochote kuhusiana na mahusiano ambayo tunasikia hivi na hivi.
Na hawezi kusema hivyo.
Una uhakika kweli anaamini kwamba nyie hamtoki wala hivi na hivi, kwa sababu naye ni mwanamke yule ana moyo, si unajua?
Na uhakika.
Yaani kweli unathibitisha kwamba hutoki na Drive?
Ni kweli sitoki naye. Ni shame kama shame.
Au akawa shemu lakini siku moja moja unampoza, si unajua tena jamani.
Naijua hiyo.
Au Drive hapo unasemaje?
Fresh tu mimi sina
Au Teddy hajawahi kupigia simu kukwambia kwamba anasikia hivi na hivi kuhusiana na Nyota kwamba mna mahusiano?
Sasa hata kama akisikia akinipigia simu ndo nitafanyaje lakini?
Kumbuka ni mwanamke wako, afu na sasa hivi kwamba ana kibendi nini afu kinakaribia hata anakaribia hata kujifungua, si unajua tena?
Ndio ni kweli, lakini akinipigia simu mimi nitamjibu yale ambayo
Na hizi ishakupigia simu, sio hajawahi kupigia.
napigia. Simu ni nyingi tu ambazo ashanipigia na mpaka sasa hivi nahisi kwamba hali kama ipo vizuri. Yeah. Teddy yupo online sasa hivi.
Yes, Teddy inakuwa vipi?
Safi, habari ya saizi?
Mzima, uko poa?
Ndiyo, niko poa.
Yes, unaongea na BIN K TV hapa online. Yes. Vipi kuhusiana na Drive na Nyota? Unaelewa nini kuhusiana na mahusiano yao?
Mi najua Nyota tu ni rafiki yangu kama shemeji yake.
Yes. Kwa hiyo hujui chochote kama kweli wana mahusiano?
Amna, sijui, ila najua tu hawana mahusiano yoyote.
Yes, kuhusiana na taarifa ambazo watu wanadai kwamba wana mahusiano, wewe kwa upande wako unazichukulia vipi au umeshazisikia vipi?
Mi sina uhakika kwa sababu maneno waga ni mengi, hiyo haiwezi ikanisumbua, na ni mwanaume, chochote ambacho anastahili kukifanya atakifanya, siwezi nikamkataza.
Au umeshajikatia tamaa kwa Drive, kwa maana wanaume na wenyewe waga hawaeleweki. Si unajua tena mama la mama.
Nitakataje tamaa sasa kwa mume wangu? Siwezi nikakata. Ningekuwa eti nimeshakata tamaa sasa hivi singekuwa eti nipo naye, ingekuwa hatupo.
Yes, kwa sababu maneno yaishakuwa mengi kuhusiana na Nyota na Drive, alafu na wewe ni mwanamke pia una wivu. Si unajua tena mamangu.
Uongo huo bwana, watu wana maneno mengi sana.
Naona naamini ni uongo. Mbona mimi naamini ni kweli?
Mimi mke wake ndo najua ni uongo sasa, kwa sababu mi naelewa Nyota mi rafiki yangu kama shemeji yake. Shemeji yake sawa. Kwa hiyo mimi hivyo vitu mi sina uhakika navyo kivile.
Sasa kwa nini watu wa focus sana kuhusiana na hili swala la Nyota na Drive? Shida inakuwa nini au ule ukaribu wao walionao?
Ni kawaida, si unajua mashemeji tena ndo hivyo.
Au ndo usanii jamani tujue, au labda ndo Drive amemchukua Nyota kama msanii wake wa kike tukae tunajua.
Ni kawaida tu, inaweza ikawa fresh. Si unajua mimi mwanamke kuolewa, sasa mambo ya sanaa kama vile yamekuwa mazito kidogo kwangu. Endapo akimchukua inaweza ikawa fresh, azibe pengo langu.
Kweli umpendi Drive? Leo ndo nimeamini umpendi Drive. Yaani kirahisi rahisi tu au kuna kosa Drive ameshafanya jamani?
Nisimpende yeye, nitapenda nani sasa?
Sasa kwa sababu mbona unamkatia tamaa mapema hivyo tena amuoe rafiki yako? Inakuwa sio poa eh?
Sijasema kumuoa, anasema kuhusiana na swala la sanaa. Kuna swali ulisema hapo, ulisema sijui au ndo anamchukua yule msanii wa kike.
Yes, nakumbuka.
Ndo nimekwambia kama ni hivyo kwenye mambo ya sanaa hamna shida, kwa sababu miss, unajua tena mambo kama ya kuolewa ina waga ni mazito sana kwa upande wa sanaa. Huenda labda mimi sasa hivi nilivyokuwa nipo single na sasa hivi ni vitu ambavyo vipo tofauti sana.
Yes.
Ya, kwa hiyo ndio maana mimi nimekujibu hilo swali, kama ni Nyota anaweza akawa hapo anafanya kazi, mimi nafanya kazi lakini haipo kama nilikuwa nafanya nilipokuwa peke yangu, ni vitu vya tofauti sana. Ya, ndio.
Okay, poa dada Teddy, tumeshukuru sana kwa majibu yako, asante.
Okay, asubuhi njema.
Na wako pia. Hivyo nataka kumweka kabisa wewe video queen wako kabisa. Si unajua tena afu Nyota ni binti mzuri sana anajielewa, si unajua?
Ni kweli ana muonekano, lazima nimchukue, na afu kuna kazi natarajia kufanya ambayo nimefanya na Teddy. So hivi punde tutakuja kuiachia. Tumechukua director Kenny kwa hapa tena, ukituona tumepotea basi nitakwenda kumalizia kazi.